Tukianza na habari za kitaifa, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amemaliza utata uliokuwepo kati ya wanasiasa na wananchi wa mkoa wa Mbeya kuhusu makao makuu ya mkoa wa Mbeya, mkoa mpya wa Songwe unaotarajiwa kuundwa kufuatia uamuzi wa serikali wa kugawa mkoa wa Mbeya. Waziri Mkuu Pinda amesema makao makuu ya mkoa mpya wa Songwe yatakuwa wilayani Mbozi badala ya Mkwajuni wilayani Chunya kama ilivyopendekezwa na kamati ya ushauri ya mkoa wa Mbeya RCC mapema mwaka jana. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Mkombe Zanda.
Mapema mwaka jana, baada ya mapendekezo ya sekretarieti ya mkoa wa Mbeya kupitishwa na kikao cha ushauri cha mkoa RCC kuwa makao makuu ya mkoa mpya wa Songwe yawe Mkwajuni wilayani Chunya, kuliibuka pingamizi kadhaa kutoka kwa wanasiasa na wananchi wakiupinga uamuzi huo. Hata hivyo, Waziri Mkuu Mizengo Pinda akizungumza na wakazi wa Mkwajuni wilayani Chunya katika siku ya tano ya ziara yake mkoani Mbeya, anatoa tamko la kumaliza utata huo sanjari na kugawanywa kwa wilaya ya Chunya ili kuunda wilaya mpya ya Songwe kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu.
Kulikuwa na mivutano sana mwanzoni, makao makuu ya mkoa yakae wapi? Nikamwambia Mulugo, msicheleweshe maendeleo ya watu. Sisi tukubaliane kwanza, tukubali msingi wa kugawa mkoa huu ni mkubwa mno. Bahati nzuri tumeelewana nao vizuri, wamekubali kwamba makao makuu wanapendekeza yawe Mbozi, lakini kwa Chunya itakayozaliwa hiyo wamependekeza makao makuu yawe Mkwajuni.
Mbunge wa Songwe Filipo Mulugo amemhakikishia Waziri Mkuu kuwa uanzishaji wa wilaya mpya ya Songwe hauna tatizo kwa sababu tayari kuna miundombinu inayotakiwa.
Wala usile gharama baba. Sisi majengo tunayo, miundombinu tunayo, hospitali kubwa kunazo kaya ya wilaya tunayo, kama mnavyoona majengo, mabenki, maji hapo, kila kitu kipo Mheshimiwa Pinda. Wewe ni kutamka tu kwamba wilaya hiyo.
Taarifa za kuanzishwa kwa wilaya mpya ya Songwe zimeleta faraja kwa wakazi wa Chunya.
Chunya ni pana sana. Sasa bila kuwa wilaya moja ni vigumu sana, watu wafanyakazi wanapata shida sana, mishahara kufuata kufana nini mitabu. Mimi nashukuru sana Waziri Mkuu.
Na ina imani tutapata maendeleo makubwa sana kwa sababu tutakuwa na wilaya yetu, tutakuwa na ruzuku zetu na maendeleo yatakuwa ni makubwa kuliko.
Naona inaweza ikawa ni faraja sana kwetu na kutupunguzia ule mzigo wa ukubwa wa maeneo.
Awali, askari polisi wanne wamejeruhiwa kufuatia gari yao kupinduka njiani, lakini kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ahmed Msangi anasema hali sasa ni shwari.
Askari walikuwa 9, lakini hao wanne walipata madhara madogo madogo, labda ni huyo mmoja alipata hiyo fracture. Lakini tunaendelea vizuri na safari kama kawaida, sisi tunaendelea na hii ziara.
Pia katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Pinda amelazimika kusimamisha msafara wake mara kwa mara njiani ili kukata kiu ya wananchi wengi waliojitokeza kumlaki barabarani, hali iliyosababisha kuhutubia usiku kwenye baadhi ya maeneo.
Nimechelewa na waombeni radhi sana, mimi na ujumbe wangu wote.
Kombe Zanda, Star TV, Mbeya.